Naam, karibu sana Mbeya, karibu sana katika dimba la Sokoine hapa jijini Mbeya. NBC Premier League, Mbeya City dhidi ya Polisi Tanzania ndio timu ambazo zinakwenda kuumana hapa, kwani alama tatu muhimu kweli kweli katika mfululizo wa michuano hii, kipindi ambacho ligi inakwenda mkono wa lala buriani. 45 zingine ama za kipindi cha pili, timu zote mbili zinatoka kule ndani tayari kabisa kuja kuumana katika ile mbilinge mbilinge dakika zote 90. Mbeya City kwa mchezo wa leo, Mbeya City wao katika nafasi ya 4 wakiwa na alama zao 31, wakishinda michezo mitano tu kwenda sare 11 na kupoteza michezo 7, magoli ya kufunga 15 wakiruhusu 19. Waamuzi wa mchezo wa leo Abel William akiwa na wasaidizi wake. Vikosi kwa upande wa Mbeya City kama kawaida, Ahmad Shemvuni yuko pamoja na Juma Luzio. Kule mbele iko kikosi cha Matias Lule, lakini kwa upande wa Malale 50 vijana wake kama kawaida Adam Omar Adam, Tarik Seif Kiakala anakosekana pia, Darwesh Saliboko hii leo pamoja na Yaya Mbegu. Huyo ni Matias Lule, mwalimu wa Mbeya City.
Michezo kadhaa iliyopita baada ya kuwafunga Azam, Mbeya City nafasi ya 4, alama 31 kwenye msimamo wa NBC Premier League.
Naam, dakika 45 za awali hizo hapo, Mbeya City dhidi ya Polisi Tanzania kucheza mpira mmoja mrefu huku sasa. Nzuri kweli kweli, anakwenda kamata mlinda mlango Lameck Kanyonga. Nafasi moja nzuri kweli kweli walitengeneza hapa. Ilichezwa vizuri lakini akakaa imara Lameck Kanyonga. Tarik Seif Kiakala wajaribu kuondoka Polisi sasa huko. Wanaziba njia ile Mbeya City. Mpira anakwenda nje of target. Juma Luzio, Suleiman Ibrahim. Juma kaitengeneza nzuri hiyo hapo, kaikewa na goal. Mpira unakwenda nje of target.
Alitengeneza nafasi nzuri sana Frank Hamisi Kobela, lakini Jamal Dulaz alikosa utulivu, alikuwa akija
Dollars. Juma Luzio kaiweka ile, karudishiwa tena Juma. Shuti mtoto inakamatwa na mlinda mlango Kevin Alfred. Kwenda kuondosha mpira wa Mbeya City. Deus Dedit Cosmas Okoyo. Abbas
kwa Polisi Tanzania. Tengenezwa nafasi Deus Dedi Okoyo,
kwa Mbeya City. Hamadi Waziri kamata mlinda mlango Kevin Alfred. Datus Peter, umiliki mzuri kweli kweli. Kibuyu kimelia. Na kiatu kimetoka pale.
shughuli ilikuwa nzito. Datus Peter wekwa kibuyu kile na Richardson Ng'ondia wakati akiwa anatafuta njia.
Cosmas Okoyo. Deus Dedit cheza Lameck Kanyonga. Ilitumwa ile ikafika, anaonyesha uhodari wa kuendelea Lameck Kanyonga, tazama hiyo hapo.
Moja kati ya nafasi nzuri sana alisafiri nayo mlinda mlango Lameck Kanyonga kwa wakati sahihi.
Abbas Athumani cheza tena na Adam Omar Adam. Adam kwenda kubabatiza Juma ni Hamad Waziri. Kwenda kumpiga kwenye paji la uso. Hamadi Waziri yuko pale chini. Tazama kwenda kumpiga ile eneo la sikio hivi,
Moja kati ya mpira ambao amempiga katika eneo la sikio.
uso, akiwa anapatiwa matibabu ya awali pale pale. Abbas anakataliwa, wanaondosha huko Poki. Napigwa tena na Tarik Abdallah Simba. Adamu Omar Adamu ambaye amecheza foul. Kwa ni miongoni mwa shambulizi ambalo limetengenezwa namna hiyo.
Jengo shambulizi moja zuri, Damu wa Damu akionekana kuinua ile nge ambayo
Mwelekezo wa polisi inanyanyuliwa ndefu ile kwenda kuchezwa mpira ule na unakwenda zake. Selemani Ibrahim weka kona moja ndani kule. Hey.
saving imara sana ambayo alifanya mlinda mlango Alfred Kevin.
Haruna Malala 50 Kea akiwa anakwenda kulalamika kwa mwamuzi msaidizi. Malala 50 Kea akiwa hakubaliani na jambo.
Huko kabumbu ikiwa inaendelea, Ikobela Franki kwa Richardson Ng'ondia. Selemani Ibrahim kashaituma na paso Taro amekushotea. Glory Tesha kibendera chake kilikuwa juu. Tazama Frankie Kobela wakati inatuma ile cross, alikuwa katika eneo ambalo amekaa mwenyewe. Juma Luzio sasa, Ndanda Juma Luzio fanya kazi kubwa kweli kweli, lakini mpira wake kaenda kutoa nje.
Lakini papatu papatu hizo, Samson Madeleke, Tarik safiri kwenda juu, kiungo kati ama kiungo mkabaji wa Mbeya City Samson Madeleke
Mipira mingi anapiga Deusdedith Cosmas. Weka tena, kamata mlinda mlango Lamek Kanyonga. He. Nyonga. He. Mara nyingi ukidaka na alafu kiuachia unaweza ukagonga mbuzi ama kichuguu cha majani ukaustukia ule.
anapaswa kuwa mtulivu sana. Lamek Kanyonga alikuwa anaanzisha safari. Frankie Kobela Yaya Mbego akamwambia
Abel William akawa anamwambia hiyo hapo bwana, kadi ya njano. Hamad Waziri kainyanyua ile kwenda nje, off target.
pigaji mzuri sana ya free kick ya mipira iliyokufa Hamadi Waziri.
Na filimbi ya mwamuzi Abel William kutoka Arusha inahitimisha dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Na ni kipindi cha pili, Mbeya City dhidi ya Polisi Tanzania, NBC Premier League. Mbegu tena, Deusdedith Cosmas kamata mlinda mlango Lamek Kanyonga. Okoyo anapiga kona, inajibiwa kupotea mlinda mlango Lamek Kanyonga kwenda kuondosha piro Kenneth Kunambi. Deusdedith Cosmas weko kona kule, kinagongwa kichwa, mpira unakwenda nje, ni goal kick.
Na mipango kwa
Vijana na wako hapa katika dimba la Sokoine, kurudisha nyuma ile ngoma kwa Tarik Abdallah Simba, kabishwa mtu kikanzu ile.
Tarik Simba.
Abel William anaambia haya, anzisheni kabumbu hiyo. Tarik Abdallah anachapa moja ukula, unakwenda nje kidogo tu kwenye lango la Mbeya City. Wananyanyua mpira mrefu huko unachezwa, unakwenda nje. Ndio sana kupiga hii mipira ya kutenga Deusdedith Cosmas. Wallace Kiango anaituma ile, imefika kwa Adam Omar Adam, kamata mlinda mlango Kanyonga Lamek vizuri akaiweka Wallace Kiango. Datus Peter weka ndani, cheza oh. Cheza vizuri Lamek Kanyonga alikwenda kugongana na Faisal Mganga, alikwenda kugongana na mlinzi wake Faisal Mganga. Tarik Saif Kiakala piga shuti ile, mpira unakwenda nje. Shanyanyua mpira mrefu huku, unajibiwa kichwa Okoyo, inacheza tena huku sasa Selemani Ibrahim, Hussein Rashid Bakari, Semuju, Semuju, mpira umekwenda nje, kwenda wapi? Lakini mpira wa mwisho hatimaye umekwenda nje, goal kick.
Alifanikiwa Joseph Semuju wakati anapiga ile shuti akufungua macho ni wapi ule mpira upeleke.
Okoyo Deusdedith cheza vizuri, anaondosha kwa kichwa Tarik Abdallah, Okoyo, Semuju, Semuju, hey, anapita tena Joseph Semuju. Safari ya matumaini kwa Mbeya City kwenda kupoteza mpira, kwenda kubabatiza Mohamed Othman Manga. Keule unakaa tena vizuri. Selemani Ibrahim kaisusa ile kwa Kenneth Kunambi, hiyo hapo, oh! Offside, anaambia ni offside. Wameanza haraka haraka. Haya tena Datus Peter cheza na Tarik Saif Kiakala, kainyanyua ile ndefu, yuko peke yake Adamu Omar Adam kwenda kucheza Lamek Kanyonga. Hii tena ilikuwa peke yake Adamu Omar Adam.
Tazama hiyo hapo, Kenneth Kunambi wakati anamwaga maji yale. Tazama alipo Ikobela Frank, lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 asema hapana. Mabadiliko kwa Polisi. Hiyo hapo nafasi miongoni mwa nafasi kwa Adamu Omar Adamu. Kaenda kuondoshwa na mlinda mlango Lameck Kanyonga.
Alikuwa onside, alikosa utulivu na tayari mlinda mlango alikuwa ameshaliacha goli.
Weka kona moja ndani, inagongwa kichwa, anapoteza nafasi. Kona ilikuwa nzuri ile. Inaikwa ndani, cheza mlinda mlango Kevin. Inarudishwa tena, inakataa. Madeleke Samson. Wanaondosha Polisi. Fedheha. Naam. Dakika 90 za mchezo huu wa NBC Premier League katika dimba la Sokoine hapa jijini Mbeya zinamalizika. Mwamuzi Abel William kutoka Arusha akimaliza hivyo. Full time Mbeya City 0 Polisi Tanzania 0. Ilikuwa